Yanga tumetambulisha kocha mkuu, kocha ambaye ana jina gumu. Naweza nikasema kocha ambaye ana jina gumu kuliko kocha yoyote hapa katika ligi ya Tanzania. Anaitwa Manqoba. Jina ni gumu kweli kweli, lakini kama hutaki mbwembwe nyingi nyingi unaweza kumwita Manqoba, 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 Manqoba. Bane, jina gumu kweli kweli. Mimi mwenyewe bado silipati vizuri, lakini all in all tunawashukuru viongozi wetu wa Yanga wameweza kutuletea bonge la kocha, kocha la viwango, kocha la makombe, kocha ambalo litakuja kutupa mafanikio. Sasa hivi sisi Yanga hatutaki makombe ya ligi, tunataka makombe ya CAF Champions League. Tuna imani na huyo kocha, tutampokea, tutamsupport katika kila hali. Tunashukuru sana viongozi, wametufanyia surprise. Unajua waandishi wa mchongo walikuwa wanasema kwamba Yanga watamsajili yule kocha wa Simba Fadlu, watamrudisha Fadlu, Fadlu anasajiliwa Yanga, Fadlu ndo atakuwa kocha mkuu wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga wametufanyia surprise. Ehe, pa kocha limekuja jipya. Ehe, yani hapa naweza nikasema wale wachambuzi wa mchongo, sijui wale wa zandani hawaamini macho yao. Hiki ndo kinachotakiwa, mambo yafanyike kwa siri siri. Hawa unajua kuna wachambuzi uchwala hawa wanashabikia Simba miki ya nyuma aka kunyakunya, wanakuwa na kamdomo mdomo sana, lakini niwapongeze sana viongozi wa Yanga kwa kutuletea kocha Manqoba T, Manqoba T. Bane, bonge la kocha. Mimi kitu ambacho nataka niwaombe viongozi wa Yanga, mmeweza kutuletea kocha ambaye ni mzuri na tunaomba mtusajilie wachezaji wazuri. Huwezi ukawa na kocha mzuri kama una wachezaji wazuri. Inatakiwa uwe na kocha mzuri na wachezaji wazuri ili tuweze kupata makombe yote ya ligi kuu na pia tuweze kuchukua kombe la CAF Champions League. Mimi mawazo yangu saizi, akili yangu inanituma Yanga saizi tufocus sana na mashindano ya nje CAF Champions League. Kwa sababu gani nasema hivyo? Katika ligi ya Tanzania sisi Yanga tunaongoza kwa kuwa na makombe mengi na kila msimu lazima tuchukue makombe. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wa Yanga watusajilie wachezaji wazuri ambao watakaoweza kwenda kutupambania kimataifa. Saizi Yanga sio wa kupambana kuchukua kombe la ligi kuu huku, yani tugeuze ligi kuu ni kama mazoezi, alafu CAF Champions League kule ndo tunaenda kupambana sasa. Tuende kuchukua kombe la CAF Champions League. Mimi natamani sana viongozi wa Yanga watuletee wachezaji ambao ni hatari, ambao watakaoweza kutupa kombe la CAF Champions League. Bas, mimi matamanio yangu, mimi natamani Yanga saizi tuchukue kombe la CAF Champions League. Ili kombe la ligi kuu, kombe la FA, sijui ngao, haya ni makombe ambayo tumeshayachukua sana na tumeshayazoea sana. Sasa hivi naomba viongozi wa Yanga wasajili wachezaji ambao watakao kuja kutupa kombe la CAF Champions League. Huwezi kujiita mkubwa kama uchukui makombe ya huko nje za nchi. Natakiwa Yanga tuonyeshe ukubwa wetu. Sisi Yanga ndo wakubwa, sisi Yanga ndo wakubwa, inatakiwa tufanye mambo makubwa. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wa Yanga, msimu huu unaoanza, leteni vyuma. Tunataka kombe la CAF Champions League sisi. Ya ligi kuu tumeshayazoea, tunachukua kila siku, hatuna mpinzani. Yani hatuna mpinzani kwenye makombe ya ligi kuu, tunachukua kila siku. Saa hizi tunataka makombe ya CAF Champions League. Huko tukachukue huko jamani. Mungu Baba fanye hivyo jamani. GSM lete michezaji ya maana. Engineer, hebu fanya jambo tupate michezaji ya maana sisi, tuchukue CAF Champions League. Ligi kuu tushaizoea, FA tushaizoea sisi. Hivi vikombe tuachie Simba, sisi sasa hizi tu focus na CAF Champions League. Naomba viongozi wa Yanga kwa heshima, napiga mpaka magoti. Mimi naomba mtusajilie wachezaji ambao watakaoweza kutuletea kombe la CAF Champions League. Tunaomba jamani, ligi kuu tushazoea, makombe ya ligi kuu tushazoea. Tunaomba sasa hizi tuchukue huko makombe ya nje huko. Hata visimba mikia nyuma hivi vikunyakunya visituambie chochote. Visituambie chochote. Makombe ya ligi kuu tushazoea. Sasa hizi tunataka makombe ya CAF Champions League. Nikisema mimi Yanga ni mkubwa, namaanisha kwamba nina makombe mengi makubwa makubwa. Lakini hivi Simba mikia nyuma vikisema vyenyewe ni vikubwa, tunaviambia nyinyi ni wakubwa wa kunyakunya tu. Halafu dabi inachezwa tarehe 12 mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tarehe 12. Kwa hiyo naomba viongozi wa Yanga sajilini haraka haraka, kocha pelekeni kambi akaiandae timu tarehe 12 mwezi wa 8 tuanze na Simba tumshone, alafu tumtawaze kwa sababu Simba anakunya bila kujitawaza.